Polisi jijini Nairobi nchini Kenya wanafanya uchunguzi wa mwanamke mmoja aitwaye Jesca Sibwe mwenye umri wa miaka 42 ambaye amefariki dunia baada ya kulala nyumba ya wageni, yaani guest house, usiku kucha na shemeji yake aitwaye John Mareko. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa, inasemekana kuwa marehemu Jesca Sibwe ambaye anatoka Karasani alianza kuugua ghafla kabla ya kukimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta. Ripoti ya polisi nchini humo inasema kuwa Jesca alialikwa na ndugu wa kiume wa mumewe aitwaye John Mareko kwenye hoteli ya Graceland siku ya Jumatano ya Septemba 23 mwaka huu. Mareko alikuwa amewasili saa 1 kutoka Malindi ambapo wawili hao walilala katika hoteli hiyo. Inaelezwa kuwa mwanamke huyo alianza kukohoa na ndipo wakaita gari kwa ajili ya kumkimbiza hospitali ambapo madaktari walithibitisha kuwa tayari alikuwa amekata roho. Mwili wake ulipelekwa katika makafani ya hospitali hiyo kusubiri upasuaji, huku maafisa kutoka idara ya upelelezi wakianzisha uchunguzi kuhusiana na kisa hicho. Kwa taarifa nyingine nyingi zaidi, kaa karibu zaidi na Global TV Online, lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, na Twitter ni Global Habari. YouTube channel yetu ni Global TV Online. Endelea kusubscribe uifurahie Global TV mubashara.
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikia barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 1971 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.